Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ndugu zetu wa TARURA wameendelea kuwajali wananchi mbalimbali wanaopatikana vijijini kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanawachongea barabara zao na zinapitika vizuri. Hii ni moja kati ya barabara ambayo inapatikana kwenye kitongoji cha Mtumbikile kinachopatikana kwenye kijiji cha Ndumbwe, halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara, ambapo imechongwa barabara hii mwaka jana, mwaka 2022. Kwa sasa hivi inapitika vizuri. Hapo mwanzo kabla haijachongwa hali ilikuwaje? Mimi naitwa Karim Faida na mwenzangu ni Haruni William kutoka Faida Online TV. Baki nami.
Mimi naitwa Ahmad bin Muhammad, mkazi wa Mtumbikile,
Mzee, hapo na miaka mingapi?
na miaka kama 26 hivi niko hapa.
Uko hapa. Mwaka 2022 barabara hii ilichongwa na ndugu zetu wa TARURA. Ulivyoona chombo kile unakuja kuchonga hapa kwa mara ya kwanza ulijisikiaje?
Nilijisikia kwamba ni kitu bora tu, na ndio ndicho tulichokabanwa sana.
Ya. Una kipi cha kuambia viongozi wa Mtwara, viongozi wa Tanzania ambao ndio wanatoa pesa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba barabara hizi zote za vijijini zinachongwa?
Naweza kuwaeleza kwamba wasikosekane kuendeleza hizi juhudi.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Naitwa Salma Mohamed Lausi, mkazi wa Tumbikile.
Kabla haijachongwa barabara hii, hali ilikuwaje?
Hali ilikuwa mbaya, ilikuwa na matope, barabara ilikuwa nyembamba. Tulipitia changamoto nyingi, wanyama wakali, wadudu.
Mimi kwanza jina langu naitwa Dadi Musa Amani, ni mkazi wa kitongoji cha Ntumbikile.
Ndio, mzee wa chama.
Mimi kulingana na barabara hii muda mrefu sana, lakini ilipoanza kuchongwa mimi nasema kwamba serikali inatujali. Kwanza jinsi ilivyo kutoka kitongoji cha Ntumbikile mpaka Ndumbwe maili 7.
Wapi kule? Bwana wewe.
Sasa matope na watoto wanatoka huko na kwenda na kurudi. Mimi nasema serikali kama ingekuwa na uwezo ningewafupa.
Ungewapa hela. Kwa hiyo kwa kifupi serikali imewafanyia vizuri.
Kwa kifupi tu kwamba serikali imetusaidia, imetufanyia.
Leo hii tunajua kwamba hizo pesa zote zinatoka kwenye serikali kuu. Mama Samia kule anashusha pesa hapa chini kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba nyinyi wananchi wa hali ya chini wengine wote mnapata huduma sawa. Ukimwona Mama Samia leo, unaweza kumwambia nini kuhusu kuchongwa kwa barabara hii?
Mimi ninafikiri kwamba nikimuona leo hivi mama nitampongeza na kumwambia mama usipunguze spidi, nende nayo. Sisi wananchi tupo nyuma yako, usiogope. Kwa njia ya barabara hii.
Namna alivyopiga mwingi.
Jinsi alivyopiga mwingi mama huyu, utafika kama dume.
Nikushukuru sana baba.
Asante.
Asante sana mzee, kapumzike. Anasema mama anaopiga mwingi utadhani dume. Bwana ni maneno yake, lakini natamani kumuona Mama Samia leo aweze kumpa kongole na aweze kumfupa. Mtwara mtu akikwambia kukufupa ni kukupa zawadi.
Naitwa Habiba Juma Libanda, ni mwenyekiti wa kitongoji Mtumbikile. Kwa kweli tumepata changamoto kubwa sana. Ikiwa mimi ni mzazi wa watoto jinsi wanavyoenda kule kusoma.
Ndio.
Yaani maji, watoto wengine kwenda kuwaokota kabisa maji.
Maji mengi baba.
Maji mengi wanatoka shuleni, yani mzazi kama mzazi. Mvua ikinyesha watoto wako shuleni, yani unakuwa yani hauli tu kabisa, unajua tu kwamba mtoto wangu atakwenda na maji.
Lakini pia kuna swala zima la nyinyi wakina mama kujifungua, pengine mkitaka kwenda hospitali na barabara mbovu enzi hizo.
Ndo basi tena ndo wengine wanazalia njiani, hakuna mwisho bodaboda, hakuna gari, hakuna nini. Yani majukumu makubwa kabisa.
Ndio.
Ehe, lakini tunashukuru ofisi ya TARURA na pamoja na Mama Samia Suluhu, ikiwa mwanamke mwenzangu, mama aendelee tu kazi, kazi endelee. Nachomba mimi. Sasa hivi anatujali kabisa mama yetu, tunampongeza sana.
Okay. Tukushukuru sana.
Asante.
Haya, mtazamaji wa Faida Online TV, huyo ni mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Mtumbikile, tumezungumza naye. Huyu ni mama, lakini pia amemsifu mama mwenzake ambaye ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Anasema anaupiga mwingi naye anapambana kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wananchi hawa walio hapa chini wanapata huduma sawa na wananchi wengine. Barabara hii imechongwa. Unajua pale zamani unakuta mtu mzima sasa hivi ukimuuliza jina lake la zamani anaweza kukwambia mimi naitwa Jiwe ama nilikuwa naitwa Jiwe. Mwingine anakuambia mimi nilikuwa naitwa Nyasi. Sio nini? Sehemu ambayo amejifungulia. Unaweza kukuta amejifungua sehemu ambayo ina mawe mengi wakati anaenda hospitali akapewa jina la Jiwe kwa sababu ya hali mbaya ya barabara.
Lakini kwa sasa hivi barabara hii imechongwa na wanapita vizuri bila shida. Wanafunzi pia hawakumbwi tena na ile hali ya maji pengine, lakini pia hata wale ambao wanatumia barabara hii wanapita vizuri kabisa. Kutoka kwenye kitongoji hiki cha Mtumbikile kinachopatikana kwenye kijiji cha Ndumbwe kwenye halmashauri hii ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara, mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida, mwenzangu ni Haruni William kutoka Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata habari motomoto. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.